Naam, tukisalia kwenye sekta ya usalama ni kwa Rais William Ruto ameunga mkono azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kupeleka vikosi vya usalama kutoka mataifa mbalimbali ya dunia kuisaidia Haiti kurejesha utulivu. Kiongozi wa taifa anasema azimio hilo lililoafikiwa jana usiku litasaidia utoaji wa msaada wa dharura, msaada wa kibinadamu na kuwasaidia raia wa Haiti. Kenya inawapeleka maafisa 1,000 wa polisi kujiunga na wengine kutoka mataifa mbalimbali kusaidia kukabiliana na makundi ya wahalifu ambayo yanaendeleza uhalifu kwenye barabara za miji nchini Haiti, uamuzi ambao umeibua hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya.
Kwenye kura hiyo iliyopigwa Jumatatu, baraza hilo la usalama liliunga mkono kupelekwa kwa kikosi cha kimataifa kitakachoongozwa na Kenya katika taifa hilo la Karibia ili kulisaidia kukabiliana na makundi ya wahalifu. Azimio hilo liliidhinishwa kwa kura 13 huku Russia na China zikikosa kupiga kura. Rais William Ruto ameunga mkono hatua hiyo akiitaja kuwa ushindi kwa raia wa Haiti kwa sababu kuwepo kwa kikosi hicho cha kimataifa kutasaidia katika usambazaji wa msaada na kuwasaidia raia wa nchi hiyo.
This mission is a fundamental intervention to provide the necessary conditions for Haiti to consolidate its development and governance.
Kiongozi wa taifa anasema jukumu la kikosi hicho ni kuhakikisha kuwepo kwa mazingira bora kwa uongozi wa nchi hiyo, kutafuta udhabiti wa nchi hiyo, maendeleo na uongozi wa kidemokrasia.
An appropriate environment for the leadership of both the political and civil society sectors to usher in stability, development, and democratic governance through a political framework owned and driven by the people of Haiti.
Uamuzi wa Kenya wa kuwapeleka maafisa wake wa polisi nchini Haiti umevutia hisia tofauti miongoni mwa Wakenya.
Those criminal elements in Haiti, first of all, I think they don't need police. They need soldiers.
I think that the Kenyan police force is a force that we have. We have faith in it, and there's no reason why we should doubt their capacity.
Akipuuzilia mbali shutuma dhidi ya ujumbe huo, Ruto alisema Kenya inaheshimika kimataifa kwa hatua zake za amani ambazo sharti ithibitishe.
The people of Haiti, our dear friends, today stand in need. It is our fundamental moral obligation to be their friend indeed.
Pia ametoa wito kwa mataifa ya Afrika yaunge mkono ujumbe huo, kwani ni kujitolea kwa mataifa ya Afrika kuwasaidia wenzao. Mataifa mengine yanayowapeleka maafisa wao wa usalama nchini Haiti ni Jamaica, Bahamas, Antigua na Barbuda. John Jacob Kuria, Darubini.